An Abi Maslama Sa'id bin Yazid rahimahullahu ta'ala قال, imepokewa kutoka kwa Abu Maslama Sa'id bin Yazid rahimahullahu ta'ala قال سألت Anas ibn Malik, nilimuuliza Anas bin Malik radiyallahu ta'ala anhu, akana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yusalli fi na'alayhi, je, alikuwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam anaswali na viatu vyake? Qala na'am, akasema ndiyo. Abu Salama Sa'id bin Yazid anamuuliza Anas bin Malik, yeye hakumuona Mtume sallallahu alayhi wasallam Abu Salama Sa'id, lakini Anas bin Malik kwa ni sahaba alimuona Mtume sallallahu alayhi wasallam na ni mtumishi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo akamuuliza swali hili, hivi kweli Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiswali na viatu? Aljawab naam. Hii hadithi inatufundisha namna as-salaf as-salih rahimahumullah ta'ala, namna walivyokuwa na hirsi katika kutafuta ilmu. Lakini pia hadithi inatufundisha kufaa ni jaiz, masala ya jawaz, sunna au jawaz, ni sunna au jaiz? Jaiz, ni jaiz kuswali na viatu, lakini kwa sharti kusiwe na najisi kama zinavyofahamisha hadithi nyingine. Ni jambo mubah, lakini pia huchungwa masalih na mafasid, huchungwa masalih na mafasid katika hili. Umefahamu? Suala ni katika aljawaz inda amni alfitna, wakati wa kusalimika na fitna. Watu wengine wao hawaelewi. Sasa utakwenda na viatu vyako umevichukua sasa hivi dukani vipya kabisa, ukivaa mguuni, ukisimama katika safu utapigwa bakora, kwa sababu una adabu. Una adabu vipi? Kwa sababu unaletea watu jambo ambalo hawana elimu nalo. Utatajiwa aya hapo. Alipoambiwaje Musa, innaka fakhla'na alayka innaka bilwadi almuqaddas tuwa. Nakumbuka siku moja tuko Yaman, pale Yaman Dammaj ndio msikiti peke yake ambao watu huswali na viatu, watu wengine na viatu vyao wakaswali, si mtu mmoja, karibu msikiti mzima watu na viatu, hakuna kuacha viatu nje, safisha viatu vyako waingie. Sasa kuna bwana mmoja mgeni alikuja, ndio jambo akalishangaa sana. Yeye ni mwanafunzi amekuja mpya mgeni, pale pana mashekhe, pana walimu, na shekhe mwenyewe pia yuko, Sheikh Muqbil rahimahullah. Lakini limshinda jambo, simama mbele akashika maiki, ya jamaa, ايش hadha? Kaanza kugomba, mambo gani haya? Kataja aya kama basi ijlis, خلاص tosha. Lakini mtu kama huyo hachukui hata wiki, na naye kashaelewa na ataswali na viatu. Kwa hiyo ni kawaida mtu anapokuwa amepatwa na jambo ambalo katika nafsi yake shamkalia kwamba hili ni makosa. Sasa usitaki kulazimisha vitu, maanake ni jaiz, sio kwamba ni wajibu au ni sunna muakkada kadha, ni jambo jaiz. Sasa usitaki kuonyesha kwamba wewe una fiqh kubwa. Kwa hiyo vitu kama hivi nitakuwa unaviangalia. Kwa hiyo Mtume صلى الله عليه wasallam ameswali kuonyesha kwamba ni jaiz, hakuna makatazo katika sheria ikiwa sahibu sharia na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ameswali na viatu vyake, kama vile ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika msikiti wake alikuwa akiswali chini itope, hasa watu waswali mvua ikinyesha matope, ameswali baina tini. Asema sahaba, raaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli baina tini wal ma, anaswali katika udongo na maji, anasujudu kwenye udongo, mvua yanyesha, kwa sababu msikiti una makuti, makuti ya mtende. Kwa hiyo hapo sasa wavua viatu vya nini? Na ukija wakaa chini. Lakini sasa tushaweka furushi hizi mabusati katika misikiti, na pia ni jaiz. Tumesoma pale hadithi ile nani Anas bin Malik, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda nyumbani kwa nyanya yake Anas, alikuwa amemwandalia chakula, akamwalika Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, simameni niwaswalishe. Anas akaenda akachukua mkeka wao, hasiru, asema hasirin lana qad swadda min tuli ma lubis. Akaenda akachukua mkeka akaukunguta kunguta, akamtandikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaswali katika mkeka. Kweli jaiz, huwe ni wa zamani au mpya. Sasa kama ikiwa misikiti tayari ishaikuwa furush na hakuna nahi katika sheria kukataza jambo hilo, basi usiingie na viatu katika msikiti huo. La, kama ni chini na watu fiqhi yao watu wanafahamu baina tulabi ilmi mathalan, kwenye udongo tu huko mko shamba, swali na viatu vyako jaiz, ukitaka vua, ukitaka vaa. Nilitolea maelezo sana ili kwa sababu ya jazba ya baadhi ya watu walizokuwa nazo katika jambo la dini, wanapenda sana jazba. Kwa mfahamu hivyo, wasimulieni watu kile unachokijua kwamba si wale jamaa wanashona viatu wale kama Wakristo ingia msikitini na viatu wale. Tena pengine hata mlevi kwanza kazungumza, ba wale msikiti ule, watu wanashona viatu pale, mimi siendi pale, lakini kwa baa kashakunywa hapo, ushamkimbiza waje. Haya, pamoja na kwamba dini haifanywi kwa kuangalia matakwa ya watu, lakini pia laangaliwe lile linalofanywa lina maslahi gani, lina maslahi gani. Je, uelewa watu uko vipi? Hadithu nnas ala qadri uqulihim,